Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwaka 2013 tulipata hit ya TOUCHIN BODY ya msanii kutokea Nigeria J Martins akiwa amemshirikisha DJ Arafat kutokea Cote d'Ivoire. Ni kazi ambayo ilimtambulisha pakubwa sana DJ Arafat kama DJ, lakini pia Hyperman upande wa kazi za kimuziki, kwani baada ya hapo alianza pia kushiriki kwenye kazi za wasanii wengine wakubwa kama Davido na pia kazi zake mwenyewe kwa kuwashirikisha wasanii wengine. Ni miaka mitatu tayari imekwisha kupita tangu DJ Arafat ayage dunia. Ilikuwa ni Agosti 12 mwaka 2019 na alifariki huko Cote d'Ivoire kwenye ajali ya pikipiki, lakini kuna hiki ambacho J Martins anakuja nacho tena. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa J Martins ametangaza kuja na EP inaitwa Love Me More. Hii ni Made in Africa na itakuwa na jumla ya tracks 5 pekee, huku wasanii ambao wameshiriki humo ndani ni DJ Arafat na maanisha The Late, lakini pia Innoss B kutokea Congo, na tracks ambazo zinahusu hapa, track namba 1 inaitwa Onye Malu, track namba 2 inaitwa Give Me Love, track namba 3 inaitwa Like, track namba 4 inaitwa Ifunanya na humo DJ Arafat ameweza kuhusu, na track namba 5 inaitwa Eku Sigo ambayo ni remix na amemshirikisha Innoss B kutokea Congo. So baada ya miaka 9 kushirikiana kwenye kazi ya TOUCHIN BODY ambayo ilifanya vizuri sana kwa hapa Africa, kumwongezea kitu J Martins lakini pia DJ Arafat, na licha kwamba kwa sasa DJ Arafat hatupo naye, lakini upande wa muziki hii itakuwa ni kazi ya kwanza kusikika tangu ayage dunia. So kaa vizuri siku ya kesho kwenye EP hii ya J Martins, DJ Arafat atahusu. Hii hapa ni SNS Milijeni.